Tuangalie tena pia swala hilo la kuhusu mgogoro wa ndani ya chama cha CUF limezungumziwa pia na mmoja wa viongozi wa UKAWA kutoka chama cha NCCR-Mageuzi, James Mbatia.
Utaratibu wa uongozi ndani ya CUF upo, lakini tunaona kwa kiasi kikubwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikichochea kwa kiasi kikubwa mgogoro huu, kwa sababu yeye kweli hata kama anajiita mlezi, ameshindwaje kutuitisha hata sisi wa vyama vingine vya siasa tukakaa pamoja tukashauriana na tukashauri ndugu zetu wa CUF tukamaliza huo mgogoro? Lakini tumeshuhudia yeye mwenyewe akitoa maandishi, akitoa matamko, akiegemea upande mmoja wakati hakutakiwa kabisa kuegemea upande mmoja, na ndio inayosababisha machafuko yote yanaendelea ndani ya chama cha CUF leo hii. Sasa na kwa upande mwingine yanatokea mpaka damu inamwagika. Sasa najiuliza kulikoni? Wazee wapo, marais wastaafu wapo, viongozi wa kisiasa wapo, viongozi wa kidini wapo, lakini tunaona watu tu wanamumunya mumunya maneno, hawataki kusema ukweli, hawataki kuwa wawazi. Sasa kulikoni? Kwa nini tufike huko? Mimi nitoe rai tu na kwa nia njema kabisa, na naamini hata kiafya, afya yangu sasa hivi imeimarika, nitaomba Watanzania tukae tujiulize kulikoni tunaipeleka wapi Tanzania, kwa sababu tunavyozidi kuangamia sote tunazidi kuangamia, na yanayotokea ndani ya chama cha CUF leo hii tunayashabikia, tunayachochea. Ninajiuliza kulikoni? Je, Watanzania tunajitambua? Na